Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kwenye kazi zozote hatukosi changamoto, na kila tukizungumza mawili matatu nagusia kuna changamoto kubwa sana. Kwenye zile harakati zako ni changamoto gani ambazo unakutana nayo kwa sababu bwana, hii changamoto hii sometimes inafika stage mpaka unataka kukata tamaa kabisa kuendelea na DJ?
Ah, mjomba, changamoto ziko nyingi sana.
Ndio.
Sasa tuzungumzia hapo tutakesha. Ya changamoto ziko kibao. Sababu nakumbuka muda nipo na bro wangu ambaye mzungumzia hapa tano. Muda nipo na yeye jamaa tunafanya vile issue ya kazi. Nisha kuna naye sehemu kabisa watu wanitaki. Anaye mtoka sio unajua mkubwa ni mkubwa tu. Yeye ameshapiga show ametoka ile. Sio unajua mtu kitu anakiweza. Nakumbuka kabisa nishaye kushika hata PC kabla sijapiga anza kutetemeka mkono, jasho linanitoka, toka tu mwanangu, toka toka. Sio unajua mtu anatamani pango kupiga jiwe. Sema tu wewe nipambane. Kwa hivyo nikanabisha mtoka hivi stoki. Nabisha napambana. Kuna watu baadhi ujue sio katika watu 200 sio kwamba wote watakuwa wanakupenda. Kuna baadhi ya watu watakuwa wanakuchukia, hiyo ipo. Hiyo ipo kwenye game. Kuna watu wengine Chenga mimi sikukubali, napiga muziki gani leo kwa DJ fulani DJ fulani. Hiyo ipo kwenye game. Kwa hiyo nikanafika na maana nikasema hili game ila kupambania. Na kama mimi naonyesha kuna kitu na nia ya kitu fulani nacho. Ngoja nipambane ili kitu nikifanikishe na waambie ni nini nionyeshe watu kwamba hichi kitu mimi nakiweza. Na kweli nashukuru Mungu kabisa mpaka kufikia hatua hii. Mpaka leo inaonekana kwa watu, heshimika. Kwa hiyo ndio hivyo kiongozi. Kwa hiyo changamoto zipo, hizi changamoto zipo sana. Sababu kama kazi yetu ya muziki, kuna sehemu nyingine muziki unaenda saa 5 unakata mpaka hela ya sherehe ujue. Kama umeshaongea muziki mkodishia laki 7, watu wanakata. Baadaye siku akibila tutoe, muziki umechelewa kuja. Tumekosa hela mara hivi. Kwa hiyo hizi changamoto ni zipo tu. Changamoto ni moja ya maisha. Na maisha yote huwezi kufanikiwa bila kukutana na changamoto kiongozi. Na kukutana na changamoto ndio maisha mengine yanaendelea kweli. Kwa hivyo.
Okay, DJ Chenga, nilipata fursa ya kuona show yako live ya uzinduzi wa wimbo wa Pesa wa mwanetu Bido Bwax kutokea Nachingwea Mwitongo Pub. Mzee wangu ulikuwa na vibe hadi nikahisi maybe DJ Chenga ametoa labda posho kwa wana ili wawe na lile vibe. Hii issue ipoje mzee, lile vibe ni la kweli au uliwaandaa wana?
Hapana, unajua yuko vipi Shafi? Mimi huku ni mgeni. Kuna chungwa ni mgeni. Nakumbuka ile siku nilikuwa na mwanangu DJ Mila, Faza Mila, nilikuwa naye ile siku. Jamaa alifika tu akaniacha akatoka akaenda na mambo yake mengine. Akaniambia wewe mjomba pambana. Sababu mpaka nafika pale kuna hata wale baadhi ya madj ambao nimekutana nao pale wenyewe kuja kwa mimi hawakuwa na furaha yoyote. Yaani ile hawakuwa na fulani, kila mtu kubiza nini inafika ni wanangu ambao namba zao za simu ninazo.
Niliona sasa hivi
Napiga nao story tu fresh. Shangana nafika kwao yani atakuwa nipokea ile. Hawakuwa na fulani. Nashukuru tu mtu ambaye nilipokea Bwana Bazo na DJ Ngosha. Hao ni wanangu sana sababu hata washaye kuja Masasi shehe kwa nao mtaani. Wanangu sana ni Bazo na Bwana Ngosha. Wakafika jamaa akanipokea hapo tukapiga story nikamwambia mbona hivi nashangaa nakuja hapa washikaji zenu wengine hapa ila sioni kama kunichangamkia ile.
wanakunja
Kwa Bazo akaniambia mjomba hapa hakuna shida, wewe fanya kazi wewe mwingine aende. Kwa hata kabla ya kazi nikamwambia nani yule MC nani alikuwa ni MC nani jamaa siku ile.
Mbonjolo Mbonjolo.
Mwanzo nikamwambia mjomba hapa tufanye kitu kimoja. Sababu waziri kwa sababu kuna watu wanakona wasanii, mimi sijafika na msanii wote. Mimi nilipata tu mwaliko ni jamaa niliomba tu mjomba nakuomba uje kwenye sherehe yangu kwa sababu niko pale na bwana Willy, ila Willy hakuwahi kutokea kwenye ile siku. Sijui alipata dharura ya kazi, sijafahamu. Sababu nikamwambia sasa cha kufanya sababu mimi sina msanii wa kupanda stage. Kwa hata performance ya watu ile mimi nianze kuimiliki, nianze kupiga mule muziki. Alafu kama mtu fulani atakupanda msanii wake fika ni matangazo muziki utazimwa, atapata DJ na msanii wake, mazingira mengine yataendelea atakaa sawa. Nashukuru ile siku nafanya kazi mpaka hata kuja hii kunijua watu wa Ipingo. Yatokana na show na chungu yangu pale Ngongo pub. Show hapa kwenu. Ile show kilikuwa ni mapokezi yake watu walinipokea. Kiukweli sababu washanaona kwenye mitandao ya kijamii tofauti FB, wa TikTok walikuwa wananiona ila kwa nao kazi hapo hawajawahi kuniona. Na zaidi hapa nishafanya kazi Mpiluka. Kwa hiyo sasa watu hapa si wote walikuja Mpiluka, na baadhi ya watu walishafika, kuna wengine ndio hivyo. Kwa kweli ile show nashukuru Mungu sana Bwana Shafii, watu walinipokea tena sana. Sababu lile vibe la siku ile pale kuna chongozi na hata vibe la jana huko la hapa lilizidi. Yaani kule watu walijaa, watu ni wengi sana. Unajua ile watu. Unaambia watu kuja kumwangalia, ah, kwa DJ Chenga mshikaji ndio huyu. Kwa mtu kuja kucheza kile kitu, unakuanza kwanza jamaa muziki wake anapiga piga vipi, inakuwaje, inakaa vipi ya. Hapo nimeshukuru sana, nilipokea sana Bado Box huo namshukuru sana. Na Bwana Dox kama ni watu wangu wa karibu sana. Naomba na ndugu yangu fanya kazi. Sababu hata Dox ananiambia ndugu yangu fanya kazi, mimi nitakuta baadaye. Yale niache. Japo washikaji hawakunifurahia pale natoka pale, washikaji wakaongea kauli fulani. Kiukweli ni bora. Hata baadhi ya madai fulani nikamwambia kuna kitu fulani nyinyi mnafeli kwa sababu hata mimi nyuma sasa kwa tafika tunachanganya ni washikaji zetu. Na nyinyi kwa mfano mkiongea kwamba oh huyo jamaa mnafika mnampa Chenga umwenye. Inakuwaje? Yaani mnampa huko anafika kwenye genge anataka mnampa umwenye. Nikaangalia umwenye kivipi? Ujue muziki hapo madai chunga na mtu tofauti. Ni cha kwanza. Sababu hata ile siku watu pale kwa Shafii walipokea watu wanacheza muziki kwa vibe. Ninachokipiga mimi na watu hapa ni tofauti cha kwanza.
Sababu huu muziki wa fujo unaona vikokoro vyote vinatoka Masasi kwetu. Kwa mtu wale Masasi ndio tunapiga hivi vitu.
Dimbe ndo limezaliwa
Dimbe nilipozaliwa Dimbe ndio tunatokea pale. Kwa sababu ujaji wangu hapo na vitu nilivyopiga tofauti na madj wengine hawana, labda tuseme hivyo short. Sababu sasa kupiga singeli paka kupiga singeli wasanii wao. Kwa anapiga pale show na madj wakaongea kauli pale, ah, mnazingua, mnakuwa mnachenga madj mnapa umwenye hao. Kwa nikaona ah, sio kesi. Hata jamani kama wewe nikamwambia jamaa zako wafika na feli. Haitakiwi kusema kwamba mtu anafika. Yaani kama mtu una chuki, kana tu moyoni akifika jamaa mpe support. Akago usiwasi mpaka ipo unajua ile. Kwa ndio hivyo mjomba, tukapiga show, jamaa mwenyewe akaenda sawa. Nashukuru sana watu walinipokea. Na paka kufikia leo nachungua na jina. Sijajua kivile jina nahisi ninalo.
kubwa sana.
Tena jina ninalo kubwa sana. Sababu watu wengi, watu mbalimbali wengi wanahitaji tufanye kazi, hawajawahi kunipatia maana mpaka muda huu. Kwa hiyo jina ninalo. Kwa hiyo kama vile tulivyokuwa kufanya kazi kule jana kule Ipingo, watu wanachungua tulikuwa ni wengi sana. Bodaboda tulikuwa ni wengi sana na bodaboda anachongwea. Kwa hiyo na muziki wote performance ya watu, hata watu kuja kupa respect, hata kufahamisha watu ni bodaboda nao inachangia. Na bodaboda kuna watoto nayo, unapopiga sherehe za mchana watoto nao DJ Chenga. Kwa hata jina mtoto anaenda mpaka kwao. Mimi ni DJ Chenga, mimi ni DJ fulani. Kwa hiyo vitu vipo viongozi. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo mazingira ndio hapo hivyo.
DJ Chenga, nilivyosikia katika mazungumzo yetu hapa, tangia tunaanza mpaka tulipofikia ni kwamba ni DJ ambao tunapanda majukwani, tulikuwa na sherehe tunazifanya na vitu kama hivyo. Je, mfano mimi ni msanii, nataka kufanya kazi, nataka kuimba, naweza kupata huduma kutengenezewa beat kutoka kwako?
Huduma wanapata, watu kibao cha tengenezea vitu ndio wanapata.
Ah, okay, kwa hiyo beat ushatengeneza mara kibao na kuna baadhi ya wasanii.
Sio mara kibao, ila kuna baadhi ya wasanii hizi vitu kishatengeneza, kwa sababu kama una beat nilipost hapa mwaka jana. Hapa mwalimu mwaka jana mwishoni mwezi wa 12. Kwa beat moja nilipost ile kurudi nyumbani mama, sio unaifahamu ile beat ambayo imeenda sana viral Instagram mpaka TikTok kote imeshaenda viral sana ile beat.
Na nimeiona.
Inakaa milioni na kitu hivi. Ile beat watu wameshatumia, washafanya sana challenge, ila kipande cha jingo langu kimekatwa kimetolewa. Ile mastudio makubwa makubwa ndio hivyo, hadi hizi changamoto ni zipo. Unajua kuna watu wengine mtu upo dara kwa bwana tumie beat zako. Hujui ni nani yao, ndio maana shida beat zako, kumbe ni msanii. Anachukua beat zako anaanza kufanyia interview hivyo anaondoka nazo. Sababu hata hii beat ya Maskoda sauti ya MC Shaba, beat ni ya Fazakola. Kwa ile beat mpaka kuja kufahamisha pale kuna jamaa mmoja yupo Dodoma na Mtawili. Jamani dance dance hivi yupo Dodoma hapo mshikaji. Kwa ile beat kuna ndugu yangu alishaye kumtumia katika kumtumia ile beat mpaka katika hatua ile pale pale na Maskoda mpaka tena ifike mfuka. Ile beat ni ya muda sana, ile beat alikuja Fazakola, sauti ni ya MC Shaba. Kwa hiyo vitu mjomba ipo.
Kwa una rekodi, umetuambia unafanya beat na kurekodi kabisa as a producer pia unafanya.
Ah, kina producer bado sijafikia level bado. Bado tunajitafuta bado. Ile producer hii mambo ya kufanya mixing hizi. Na ndio na PC yangu ndio nikishakuwa ghetto sina kazi ya kufanya, kwa hiyo tunaamua tufanye challenge, tufanye kitu fulani, kwa nafanya hivyo ya.
Post. I mean DJ Chenga, nimepita pita kwenye I mean YouTube channel yako. Nimeona unafanya usample kama hivyo, umeshafanya ngoma za kina Roma, za kina Mario, tarabu mbalimbali.
Fanya na nani na Awilo.
Yeah. Yeah, of course. Ushawahi kufuata msanii baada ya kuona I mean umefanya zile sampling akakufuata akataka mfanye jambo maybe?
Katika wasanii labda tuzungumze, wananifuataga DM ila sio kwa matufanya jambo. Ndugu yangu na shida kwa namba yako, labda tuweke kitu status hivyo yani. Ndugu yangu utafika mbali ile ile haikosi. Ila katika msanii ambaye amesha kunifuata Awilo, Awilo kidume cha Mbeya. Nilipiga beat yake Makambo.
Okay, yeah.
Nipiga kama nipost kama leo ile beat, yani kama nipost leo na leo ile beat inaenda pale, kwa sababu Instagram kupata followers wengi na kufikisha video milioni ni kazi nzito.
Kabisa.
Ni Insta ni mtandao wa mastaa. Kwa hiyo Insta uko unapata followers wengi, ndio ni kazi nzito. Nakumbuka ule kidume cha Mbeya kunifuata. Piga beat yangu na ndugu yangu nitumie clip. Mimi Awilo, meneja ya Awilo, yani meneja yake. Yani account ya Awilo, meneja ya Awilo hapo. Afu nitumie namba yako ya simu nikuingizie la maji. Jamaa shaka kunifuata pia. Cha kushukuru mshikaji akaniingizia, nitumie 80,000. Sababu nilijua maji kwa mwenzangu akatuma 10,000 ile, si unajua. Sikujua kwa mwenzangu ana kitu gani. Akanitumia 80,000 kashangaa. Mwamba ni mechi kitu kile cha masiara, kumbe kitu kimeenda sana viral. Sababu hata kwa kwao huko Mbeya ile beat ya Makambo amekubali sana. Na sasa hata Awilo anazidi kuendelea kufanya pamoja, yani anazidi kuendelea kufanya kazi kwa nguvu zaidi, kwa sababu hata beat ile beat ya Makambo nayo imefika imepush, kwa sababu ile beat ya Makambo ile nyimbo ni ya muda sana.
Ya muda mrefu sana, ni kweli.
Sahihi.
Nyimbo ya muda sana. Kwa hiyo nyimbo nakumbuka
Ina miaka kama 6 mpaka 7, ya muda mrefu sana.
nyimbo ni ya muda sana. Kwa hiyo ni tena kupiga beat ile nimeiboost tena nyimbo ile ya sasa kama nyimbo ya mwaka jana labda.
Umeiboost yani.
Mfano.
Sawa. Nini cha kumalizia kwa DJ Chenga? I mean,
Kabla tujafika kwenye cha kumalizia, tumempata vizuri DJ Chenga, tumepiga story naye vizuri. Unafanya ni kikubwa, unafanya kama kufanya, kuja kuzungumzia ma DJ ambao wanafanya, unafanya.
Yeah, asante sana.
Sasa mimi na mawili kama sio moja. Jambo la kwanza, malengo yetu ni nini? Kwa sababu hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na malengo. Hilo la kwanza. La pili, unajiona wapi baada ya miaka 3 mbele, DJ Chenga?
Nafanyaje?
Jambo la kwanza, nini malengo yetu?
Malengo. Jambo la pili,
Jambo la pili, unajiona wapi? Yaani baada ya miaka 3 DJ Chenga unajiona kwenye level gani? Target yetu ni tupige tu mziki wa kusini huku huku, au target yetu bwana sisi tunatafuta njia ya kufika huko ambako wenzetu wamefika?
Si tunatafuta njia kufika huko wenzetu ambao wamefika. Unajua kila kitu kina mipango yake na kina muda wake.
Ndio.
Kwa sababu yote ina mpango yake na muda wake. Na hivi vitu vipo na muda wake na kina mipango yake. Kwa hiyo ikifika hatua Mungu akabless, utafikia huko kwenye malengo. Kitu chochote ujue katika kupambana wa force. Ukiforce unafika unaharibikiwa, mwisho picha unafeli. Kwa hiyo kila kitu kinafika taratibu. Sababu mimi naona kuna mafanikio fulani nimeshaanza kuyaona, kuna baadhi ya hata wasanii wakubwa wakubwa nilikuwa siwafahamu. Napiga nao stories hivi kwenye simu yangu. Na watu ambao nipo nao hivyo, kuna hivyo, yani kuna baadhi ya vitu nimeshaanza kuviona jokes kwamba napoelekea huko mbele ni pazuri zaidi kuliko hapa. Kwa hiyo cha kushukuru, tunaenda mdogo mdogo tunafika, tutafikia malengo kweli. Malengo tunahitaji tutafikia.
Ah, okay. Kwa hiyo tuna mipango mikubwa, tuna mipango ya kukaa hapa, kubakia tu hapa hapa kwa mziki wa kusini.
Kwenda mbele zaidi ya
Sasa ni jambo jema. DJ Chenga ana management yoyote? Kwamba una manager ambaye anakusimamia au harakati zako unazifanyaje?
meneja. Mimi harakati zangu kuna chuma ambaye nafanya kazi na muziki ambaye nafanya kazi na bosi wangu ni Mtambo.
Ndio.
Kama sikosei nimetoka na 2020 kitu kama hicho. Kwanza na 2020 bwana Mtambo. Mpaka leo niko naye. Tushapitia mambo mengi, kaika nyingi tushapitia kiongozi.
Miaka 6 almost.
Miaka 6 yani kutoka alishaikuwa na muziki, alishamiliki muziki mkubwa. Muziki ulikuwa ni mkubwa kweli. Kila kitu kinafika na muda wake. Kafika kikapungua nguvu nguvu nguvu, tukatuna hivyo kwa tunapambana. Japo wengine wana muziki yao na vimbe nini tunapambana. Mpaka nafikia hatua hii, Mtambo kwa Masasi. Sijui huko mbeleni. Kwa sababu Mtambo kwa game la Masasi na muziki ndio bosi wangu huyu. Hata kuna baadhi ya vitu kwenye muziki amebadilisha watu wengi kwa Masasi na nje ya Masasi. Sababu muziki wa Mtambo leo hii, kwa muziki labda tuseme, kwa sababu yule jamaa ni mtu mmoja ambaye designer wa vitu. Sababu hata mataa si muziki tulikuwa tunafika mdodoro tu tunaweka tu taa nyeupe au taa nyekundu, muziki umeisha. Ila sasa kuna baadhi hata mataa rangi rangi sio majiko majukwaa. Kwa hiyo mimi kuna mtu ambaye anafanya kazi ni bosi wangu ni Mtambo ambaye anafanya kazi. Yeye kutoka kama hii show za kukodoa kodoa anaenda kufanya kazi, anaenda kufanya kazi. Na kutoka ofisini kwangu lazima niweze kuuliza siku hiyo na kazi au hakuna kazi, hakuna kazi. Ndio njia ya biashara na vijana kufanya kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo ila kuna mtu ambaye nipo naye nyuma yangu. Au kufikia hatua hii huko ipo hapa, kuna mtu nipo naye.
Sawa.
Kwa bila yeye nisingefikia hapa.
Oh.
Ndio tule ukweli. Bado ingezidi kusikia huko sehemu zingine zingine mbalimbali. Yaani bila yeye kufikia Masasi, Masasi hii ndio watu tunaandika Kusini Infinity. Jina linatokea mbali kiongozi. Kwa hiyo bila yeye bwana Mtambo nisingefikia malengo haya. Kwa hiyo namshukuru sana, ni mtu ambaye amenitoa nikapokuwepo kama hivi na sasa hivi ni njia sahihi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kumshukuru, ni bosi wangu nipo naye. Kwa hiyo ndo bosi ndo manager ndo huyo huyo.
Sawa. Ma DJ kuna tunakuwa na mnakuwa na cheni tatu kwa sehemu nyingi sana nimeziona kwa muundo huo. Tunakuwa cheni tatu. Cheni yetu ya kwanza ni DJ. Ukinihitaji mimi 3 mpaka 4. Ukinihitaji mimi nifuate na mziki wangu. Ukifuata mziki wangu nifuate MC wangu.
Yeah.
Ukifuata MC wangu na dancers wangu. Kwa hiyo cheni hiyo waga tunaenda hivyo. Je, jambo la kwanza, DJ Chenga ana hiyo cheni yake ambayo ipo, hilo la kwanza.
Ni
La pili, DJ Chenga anaweza akafanya kazi yeye mwenyewe tofauti na ile cheni yake.
yeah. Yaani kiufupi ipo hivi. Kama mtu anataka anahitaji muziki wangu, lazima nimwambie gharama za muziki wangu. Kwa sababu muziki wangu kwa Masasi sijisifii na ongea ukweli zaidi hata watu wanadhani wengine wanafahamu. Muziki wangu labda sherehe mtu binafsi bila 700,000 hawezi kuchukua 800,000. Yaani sherehe ya kwako ni ya kutwa hiyo, tunapiga usiku saa 12 tunamaliza kazi tunaondoka. Bila 800,000 au 700,000 hawezi kuchukua. Lakini anachochukua muziki wangu, mtu akichukua muziki akisema anataka muziki wako, akishindwa bei na bosi mwenyewe mtu ameshindwa bei. Tunafanyaje? Basi wewe ambaye tutafute muziki mwingine kama nakuhitaji ongea nao. Kwa sisi kama nataka mimi muziki wangu, chukua muziki wangu, chukua madem zangu, chukua muziki wangu, sisi Masasi hatupo hivyo.
Bajeti yake mtu ndo ataangalia nini anakifanya.
Atanganya anakifanya kama mtu 700,000 yake anaruhusu kuchukua muziki wangu, kuchukua na mimi naruhusu anachukua. Kama kunitoa mimi nje mimi kurekodi mtu na muziki wangu akishindwa, tunaongea biashara nyingine upya. Anaweza akachukua muziki wa mtu 300,000 na rekodi kwa 200,000 kwenda kufanya kazi. Hiyo ni usiku tu. Nimjazia watu kwenye hall, watu wajae apate hela yake, audition ni gharama, ya asubuhi yake na amsha anaondoka.
Kwa maana yake ni kwamba akilipa 700,000 ni full package, wewe pamoja na muziki.
Ananipata ya.
Ila akisema bwana mimi sihitaji muziki wako, namtaka DJ Chenga mwenyewe kama mwenyewe, vile vile mnakuja mnakaa mezani na maisha.
Ananipata full package. Tunaongea kwenye simu, tunakaa mezani tunaelewana na rekodi na kufanya kazi.
Na akihitaji package yote, MC unaye?
Mimi sina MC ambaye nafanya naye kazi. MC nakutana nao tu kwenye show vile.
Ndio MC sasa hivi MC kwanza kwa wanawake.
Eh.
Hii kazi MC ilikuwa ni kazi ya dada zetu wasichana. Yes, hivi MC ufika mpaka naomba niseme ni MC.
Ndio.
Mtu atakishajua tu kushika bike, hey, MC. Akishajua tu kusoma tu kwamba manani manani ya shilingi fulani tayari ni MC. Kwa hiyo kama mtu anataka labda niambie tu labda Chenga la kuhitaji kwa sababu nishaye kuitwa sehemu fulani kwa yuko na material hapo nazungumzia Msumbiji na material. Unajua? Kuna shida MC utakuwa na MC Shalo. Sababu kwa Shalo ni na dogo moja na mtaji Sam ndio kufanya kazi. Ila Shalo mwaka jana akapata dharura ya za mama hizi. Ni mambo atamasha tamasha kwa Shalo akapeleka kwa jamaa kanichanga na bawa Chenga kabisa kwa sababu kule nishakuwa nafanya kazi kama sasa amwi sitakuja hapa tubadilishe hadha tofauti tuweke DJ mwingine na mtu mwingine na wewe utajua wewe na MC wote. Nikamcheki MC mmoja mtamsima takataka. Ila nadhani kwa bei upande wa bei walishindwana leo watu. Kwa nikamcheki mwingine MC mmoja na MC Mondi. Jamani katoka nikavuka naye paka maji tukaenda paka huko sababu kwa fahamu kwa hiyo nikavuka naye paka huko tukaenda kufanya kazi. Na mapokezi ile bado nadhani ipo. Kwa jamaa alikuwa juu amekaa juu ya speaker anapeleka watu kushoto kulia.
Ah, ile ya speaker niliona.
Yeah, kwa watu wako wengi sana. Yeye ni Msumbiji. Kwa hiyo kama mtu alikuwa ni Chenga na kutaka wewe unataka labda MC Shalo au MC fulani kama tuongeleshe naye. Mimi naongelesha naye. Hiyo ni nje ya kazi. Naongelesha naye huyo ongea naye kuna watu wana shida nao kufanya kazi. Naongelesha naye ndio kufanya kazi. Maisha mengine yanaendelea.
Kwa hiyo Mtambo Disco Sound haina official MC, ni mtu yeyote ambaye unaweza
Nakutana naye mbele, yani mtu ambaye tunakutana mbele wote tunafanya naye kazi na bonda tutafanya kazi. Kama niko sound kiukweli haina MC. Yeye ni muziki tu, ni system ya sound. Unakuta pale sound, unakuta DJ Chenga na vijana wangu wanafanya kazi. Ila useme kwa mara madancers watu wa makoti sijui nini, sisi hatuna. Kwa hiyo ukitokea mtu anafanya kazi au tunakutana huko kwa kama MC unakutana naye muziki ndio umeupenda gari namba yako ya simu, kwanza kufahamiana. Ila mtu kama una simu unaweza kumwona atakataka kufanya kazi tarehe fulani. Unachukua muziki wa nani? Muziki wa mtu mimi muziki sijaupenda. Kwa nini singechukua muziki wa DJ Chenga, mbona muziki wake ni mzuri? Kwa hiyo yani MC mmoja anajua kitu kizuri. Ule muziki wa DJ ni mzuri na DJ hata yeye kazi zake anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tuchukue muziki wao kwa sababu muziki kila sehemu uko wako ambao tuchukue muziki tuongee nao. Kama tunaweza tukaongea tukafika bei tukafika mwafaka tufanye kazi. Kama kwa kazi ambayo tunapatia kwetu huku ni msimu za 12. Pesa ni wala. Pesa huko ni wala za ngoma ndio zina hela sana kuliko kazi za kwetu.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Hicho kama mashabiki zangu waendelee kunipa support. Ni kila hatua tunayopitia endelee kunipa support. Wasinichoke vijana wao. Ndio kwanza bado game inaanza ile 2026. Unajua ma DJ sema DJ tuko wengi sana. Na sasa kila DJ amejitengenezea brand wake. Kila DJ amejitengenezea tayari lebo yake. Kwa DJ tuko wengi sana. Kwa hiyo wasinichoke, najua tupo wengi, najua wataka watu 2900 na kitu. Hawezi kukupenda wote. Kuna baadhi 200 hawakupendi, kuna baadhi wanaendelea watakuwa wanakupenda. Kweli game ndio cha kuwashauri tu, cha kuwashauri labda tu mashabiki zangu wasiendelee kunichoka, tuendelee kupambana kila hatua tutafikia malengo. Kama tufikia hapo tutafikia na tutaonekanika. Washauri hicho.
Ai bana, tulikuwa na DJ Chenga kama ambavyo tumekujuza last time, moja kati ya ma DJs ambao wanafanya fresh kutokea kusini mwa Tanzania, Masasi. Anajiita King of Dimbe. Abezoe tume appreciate. Tulikuwa pia na marketing manager kutokea Shafii TV Online, Ochunecha Smart Boy. Tumepiga story tofauti tofauti. Wadau, endelea kusubscribe kupitia Shafii TV Online kwa sababu updates nyingi unazipata kule. Behind the camera tuko na mwanetu Safe Sele TZ. Till next time, bye bye. Hivyo.